Hospitali zao kama university hospital, zinajulikana kama university hospitals. Kwa hiyo zitaweza kufunga mikataba pia na institution nyingine. Wanakuja, mnaona wako wazungu wengi pale sasa hivi Mnazi Mmoja wanafanya kazi, lakini mkituuliza sisi tunafaidika nao nini? Wao wanakuja kufanya field, wanatiliwa maksi, wanarudi nchini kwao, wanapata degree zao. Sisi hatufaidiki moja kwa moja, wanakuja kufanya field tu pale. Lakini tukiwa na mikataba na university zao, hata watoto wetu kutoka majimbo. Mimi naomba Mnazi Mmoja iko tayari kujitenga. Mnazi Mmoja iko tayari kujitenga kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa, ikijitenga sasa hivi itaweza kujitegemea wenyewe. Tukisubiri ikue mpaka ianze kwenda mbio, halitotokezea. Siku zote tutakuwa tunarudi nyuma, kila siku tutakuwa tunarudi nyuma. Lakini leo tukiruhusu Mnazi Mmoja isimame kwa miguu yake wenyewe, itaweza, kwa sababu ilikuwa inatambaa, sasa hivi itasimama kwa miguu yake, itaanza kwenda mbio. Lakini la pili, sheria yake inakuja tarehe 27, naomba muiunge mkono katika sheria hiyo. Naomba nimshukuru sana mwanasheria mkuu, ametusaidia sana. Tulikuwa tumeweka wa serikali watupu. Nikisema wa serikali watupu, yani wafanyakazi wa serikali watupu. Mwanasheria mkuu akatuuliza, si mtakuwa vile vile? Safari hii tumeweka wafanyabiashara wawili ndani yake, tena wafanyabiashara maarufu ambao katika nchi tunataka tuwaingize wawemo katika uongozi wa bodi ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tukianza sasa hivi kufanya bodi ya hospitali ya Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja itaweza kufanya kazi vizuri zaidi, itaweza kusimama kwa miguu yake yenyewe, itaweza kutoa adhabu pale panapokuwa na mapungufu haya yote yaliyotajwa, itaweza kutoa adhabu, itaweza kukopa, itakuwa inakopesheka, itaweza kufunga mkataba wa ubia na hospitali nyingine kubwa kubwa ulimwenguni, itaweza kwenda kufanya discussion huko na Mioti na Apollo na wengine wote, kwa sababu hao wote tuna mikataba nayo sisi Wizara ya Afya hivi sasa, na tunapeleka wagonjwa wetu huko. Mmezungumza wengi kwamba kwa nini wale madaktari bingwa tusiwalete Zanzibar, hawatoweza kufanya kazi kwa sababu hakuna facility za kufanya kazi. Hata ukileta wale madaktari, kama vile vipimo na facility huna, huwezi kutoa yale matibabu. Mgonjwa wako lazima itabidi ende India akatibiwe, kwa sababu India haendi kwa ajili ya matibabu tu, anakwenda kwa ajili ya the whole range of product, kuanzia vipimo, kuanzia mashine zile zilokuweko, kila kitu anafanyiwa, baadaye ndo anafanyiwa matibabu. Matibabu yanakuja mwisho, mwanzo anaanza na vipimo. Sasa leo wale wote Mioti tuna mkataba naye, Apollo tuna mkataba naye, hospitali mbalimbali, kila siku anakuja mlangoni kwetu kutafuta mikataba na sie. Mpaka Wizara ya Fedha wakati mwingine wanatuzuia zuia, msisaini mikataba mingi, ina athari yake, kwa sababu hao watakuja kupokea wagonjwa wenu afa kuleteni bili tu mwisho wa mwezi mtashindwa kulipa. Lakini leo Mnazi Mmoja tukiipa uhuru wake kamili, itaweza kusainiana mikataba na zile hospitali zote, watakuwa na mfumo wao wa kibiashara. Wale wa kule watakuwa na imani zaidi wa kuleta mashine zao za vipimo Mnazi Mmoja ili waweze kutoa zile tiba, na wale wataalam ndipo hapo wataweza kuja. Hawatoweza wale wataalam kuja bila Mnazi Mmoja kuwa huru. Naomba sana, wengi mmeipinga ile sheria bila hata kuiona. Wengi sana mmeipinga ile sheria hata bila kuiona, na kuombeni sana sheria ile mwanasheria mkuu atawasilisha kama draft ya mwanzo ndani ya baraza, itajadiliwa na sisi tumeshatayarisha maelezo yake. Ile hospitali ya Mnazi Mmoja itabadilika, itaweza kukopa, itakuwa shirika kama mashirika mengine yanaweza kujitegemea. Mimi naamini itakapowezeshwa Mnazi Mmoja itashindana na mashirika kama ZSTC, kama ZECO, kama ZAWA na wengine wote.